Basi mpaka kufikia hapo hatuna la zaidi, na endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa TBC1 penye ukweli na uhakika. Asante.
Naangalia TBC1, ukweli na uhakika.
Kilomita zipatazo 34 kutoka makao makuu ya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi lipo eneo maarufu lijulikanalo kama Farm 17. Historia ya Farm 17 inaanzia miaka 1947 baada ya vita kuu ya pili ya dunia, wakati serikali ya wakoloni wa Uingereza iliamua kufuta baadhi ya ajira kwa waliokuwa askari wa vita hiyo na kuamua kuwatafutia ajira mbadala. Serikali hiyo ya wakoloni iliamua kuwatafutia ajira ya kuwakopesha wapiganaji fedha na kuanzisha mashamba ya karanga na soya katika maeneo ya Nachingwea kupitia kampuni ya John Mowlem. Kupitia mpango huo, zaidi ya mashamba 10 na kitu yalianzishwa yakipewa majina kuanzia shamba nambari 1 na kuendelea.
Sasa historia ya Farm 17, hapa palianza kama mashamba ya wazungu, kwa maana ya kulikuwepo na enzi ya John Mowlem. Hiyo sasa ni kuanzia mwaka na 1945 hadi mwaka 1958, ambako hapa Farm 17 ndio kulikuwa na mashamba hayo ya wazungu. Na mashamba hayo ya wazungu kwa wilaya ya Nachingwea haikuwa Farm 17 tu, kwa maana ilianza Farm 1 imefika mpaka shamba la 24, kwa maana 24 ipo kwa wilaya ya Nachingwea.
Hapa ilikuwa ni kambi la shamba la 17. Mkoloni alikuwa amebuni kulima karanga na soya na mahindi. Na mimi mojawapo nilishiriki wakati huo kusaidia kuvuna upalizi. Makambi yote niliwahi kufanyia farm 5 na farm 6 na farm 9, nikamalizia hapa.
Kwanza kabla ya wakati huo wa jeshi, kipindi hicho cha nyuma nilichokisema cha wazungu, kulikuwepo na majumba yao ambao walikuwa wanaishi wazungu. Kama vile tukiangalia hapa tunaona hayo mabayo hapo. Hayo ndio yalikuwepo wakati huo wa wazungu. Hiyo enzi ya John Mowlem. Miaka hiyo niliyoisema ya mwaka 45, 1945 hadi mwaka 1958 ndio hao wazungu walikuwa wanaishi kwenye majumba hayo madogo.
Baada ya Tanganyika kupata uhuru wake Disemba 9 mwaka 1961, serikali iliamua kutumia eneo la Farm 17 kuwa kituo cha kufundishia wapigania uhuru wa nchi zilizo kusini mwa Afrika.
Mimi hapa nimeishi muda mrefu. Tumehamia mwaka na 52 ulikuwa ukoloni. Tumefika hapa kuja kudondoa karanga. Baba yangu alikuwa anafanya kazi. Nidondoa karanga, baada ya kuisha wakati huo, mtanisamee nilikuwa sina akili vizuri tu. Ile story nilikuwa naisikia wakati huo. Tumedondoa karanga, baada wazungu wakahama. Babangu akahamishwa, tukaenda vijijini. Ndio wakaja Frelimo wa kwanza kufika hapa. Wanatutuswa na magari, wanakuja kuletwa hapa Farm 17. Wameletwa hapa Farm 17, wamefanya kazi zao. Baada ya kuletwa wale pale wakaondoka, wakaja Zimbabwe.
Umefika hapo uhuru Zimbabwe wamefanya na kweli hapa watu tulikuwa tupiti, tunaziwa kupita hivyo hivyo. Wakati huo wa vita wanapiga taarifa vijijini, msikanyage huku kuna vita leo, au uhuru asiku vita. Kwa kweli sisi tunakaa pale mashambani hatuendi.
Viongozi mbalimbali wapigania uhuru katika nchi hizo akiwemo Samora Machel na Robert Mugabe waliishi kwa kujificha na kupewa mbinu mbalimbali. Hivyo waliacha kumbukumbu ambazo ni muhimu kwa historia ya ukombozi wa Afrika.
Eneo hili hapa ni eneo muhimu sana kwa historia ya nchi yetu, lakini pia hata kwa ukombozi wa kusini mwa Afrika. Kama ambavyo tunaelekea kwenye siku ya mashujaa wa nchi yetu, kwa maoni yangu mimi, shujaa nambari moja kwa nchi yetu mimi ningempa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu kwanza alipigania uhuru wa nchi yetu, lakini hata baada ya nchi yetu kupata uhuru, mtazamo wake mkubwa ilikuwa ni kuona nchi za Afrika zote zikiwa huru kutoka kwenye mikono ya wakoloni, ambapo nchi zote za Afrika zitakapokuwa ziko huru ndio uhuru wa Tanzania utakapokuwa umekamilika. Kwa hiyo sasa, kwa kauli yake hii aliifanyia kazi, maneno yake alikuja kuyaweka kwenye matendo. Hili eneo alilitoa kwa ajili ya shughuli za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika ambazo kwa wakati huo zilikuwa bado zinatawaliwa. Ndio maana nimesema kwa maoni yangu mimi, shujaa nambari moja kwa nchi yetu ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwaka 1966 litoa hili eneo kwa ajili ya wapigania uhuru wa nchi ya Msumbiji kwanza, japo na ZANU PF walikuja kulitumia baadaye, lakini alianza na Frelimo. Aliwashawishi sana walikuwa na vikundi vidogo vidogo ambavyo vinapigania uhuru wa nchi yao, akawashauri waviunganishe, kama ambavyo tuna kauli yetu kwamba umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, ni udhaifu. Kwa hiyo alitumia kauli hii kuwashawishi waunganishe vyama vitatu vidogo vidogo ili wapate chama kimoja ambacho kina nguvu. Kwa hiyo eneo hili hapo alitumia kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi. Walikuwa wanapewa mafunzo ya kijeshi na jeshi letu la wananchi wa Tanzania mahali hapa, ili wakapambane na wakoloni wa Kireno katika nchi yao ya Msumbiji. Kwa hiyo walifanya mafunzo kutoka huo mwaka 1966. Mwaka 1974 wakaanzisha mapambano sasa rasmi ya vita kwao kule kwa ajili ya kuikomboa nchi ya Msumbiji. Vita ile ilipoendelea sana, walisaidiwa na wananchi na jeshi letu wananchi pia, lakini wao ndio walikuwa mstari wa mbele. Ilipoendelea Wareno waliona hakuna faida ya kuendelea na vita. Kwa hiyo wakafanya mazungumzo ambayo waliyafanyia nchini Zambia katika mji wa Lusaka. Baadaye wakakubaliana, wakaamua kuwasihi wazalendo wa Msumbiji waweke silaha chini. Kwa hiyo wakaweka silaha chini na kuitoa Msumbiji katika utawala wao, wakawakabidhi madaraka wazalendo wa Msumbiji. Kwa hiyo kwa mwaka waliofika hapa 66 walikuja kuondoka mwaka 1975.
Kwa hiyo sasa hapa famu 17 sasa ni sehemu mojawapo ambayo serikali yetu ya wakati huo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaona kwamba ni vema kuweka hapa shule ya mafunzo ya kijeshi ambayo jina lake lililokuwa linafahamika kwa wakati huo ilikuwa inaitwa Infantria, kwa maana ni shule ya mafunzo ya kijeshi. Nadhani wale wanajeshi wenyewe tafsiri ya hii Infantria hao wenyewe wanaifahamu, ila mimi ambao niko nje ya jeshi sifahamu. Najua hilo, nalifahamu jina tu kwamba ilikuwepo Infantria, lakini tafsiri ninayojua mimi kwa haraka haraka ni kwamba ni shule ya mafunzo ya kijeshi. Kipindi hiki sasa cha jeshi, vitu ambavyo vilikuwepo hapa kipindi cha jeshi au viliandaliwa na jeshi ni kama vile kulikuwepo kule na jengo lile la officers mess kule, lakini kitu kingine kulikuwepo na gereji ambayo kwa sasa hivi haipo, hata vyuma vyake navyo vimeshaondolewa. Lakini kitu kingine, lile gala ambalo wale wazungu walikuwa wanafanya ni mahali pa kutunzia nafaka zao. Sasa wakati wa jeshi lile gala wakawa wanafanya sasa mahali pa kutunzia silaha.
Tanzania makambi ya jeshi hayakuwa hapa tu, kwa maana kuna hapa Famu 17, kuna kambi hapa jirani na JKT, kwa sababu nalo lipo tangu siku nyingi tu. Lakini pia kwa pale Nachingwea papo medium, kwa maana kuna Udikempu, lakini pia kuna kambi la Majimaji, lakini pia makambi mengine, kwa mfano Dar es Salaam kule kupo Mgulani, na makambi mengine huko ambayo yako huko sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo ile signal ile pale ndio mahali ambako walikuwa wanapata wale wanajeshi mawasiliano kutoka kwenye makambi mbalimbali, yawe ya ndani ya nchi au ya nje ya nchi. Hapo ndio walipokuwa wanafanya hayo mambo ya mawasiliano. Nadhani ndio tafsiri ya halisi ya hiyo signal, kwa maana kwenye makambi ya jeshi kuna kuwepo na hicho kitu unachokiita signal.
Hapa ni mahali walipoishi wapiganaji wa vita ya ukombozi barani Afrika, akiwemo aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe na rais wa Msumbiji Samora Machel.
Hapa tuko juu ya nyumba ya Samora Machel, ikulu ya Samora Machel maarufu. Hii ni nyumba ambayo rais wa kwanza wa Msumbiji hayati Samora Machel aliishi huku ndani, yeye pamoja na askari wake pamoja na familia yake, hasa mkewe Josina Machel ambaye alikuwa mke wa kwanza. Kwa hiyo nyumba hii hapa tuko juu ambako ilikuwa ni sehemu ya ulinzi. Hapa juu kuna kibanda cha ulinzi ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya ulinzi, lakini ndani huko ilikuwa ni sehemu ya makazi, lakini chini yake pia kuna handaki, na kwenye handaki hilo kuna njia ya chini kwa chini ya kutokea kwenye hiyo sehemu ya handaki walikuwa wanafanyia mikutano. Kuna njia ya chini kwa chini ambayo inakwenda kutokea mbele kama kilomita 1 hivi kutokea hapa tulipo.
Lakini andaki hili ambalo tunalizungumzia hapa kwenye jengo la Samora, hii ilikuwa kama ni nyumba ya chini ya yule mkuu wao yule. Hawakutaka wale wanajeshi kwamba mkuu wao awe tu anaonekana onekana tu kirahisi rahisi, kwa maana huko chini kipo chumba maalum ambacho ndio kilikuwa kichumba cha huyo rais wao, mkuu wao wa nchi. Na huko kulikuwepo na kitanda na kulikuwepo na meza huko, kwa maana ukitoka hapo kwenye hicho chumba nachokisema, na pia pana korido ambayo huyo mheshimiwa huyo alikuwa anakuja pale kwa ajili ya kama sehemu ya mapumziko. Sasa kama utakumbuka kwamba inapotokea vita inapoingia nchini au inapoingia kwenye kambi la jeshi, wale wakuu wa nchi au wakuu wa kambi na ndio wa kwanza kutakiwa kwa ajili ya kutolea maelezo. Hawawezi wakamtaka labda kama ilivyo koplo au labda ilivyo kuruti au wanajua kwamba taarifa zote za hapa kwenye kambi tutazipata kwa mkuu, au taarifa za nchi kama tukitaka kuzipata tunazipata kwa mkuu wa nchi, ndio anakuwa mtu wa kwanza kutoa taarifa za nchi, au yule ndo anakuwa ni mtu ambayo anazo taarifa zote. Ndio maana hao wanajeshi sasa hawakutaka huyu mkuu wao aonekane kirahisi, wakawa wanataka sasa awe wanajihifadhi kule chini. Na kama kukitokea na tatizo lolote huku nje, kulikuwepo na njia sasa ya chini kwa chini, kwa maana kutoka hapa kwenye jengo lake kwenda huko kuna umbali kama kilomita 1, ambako huko sasa ilikuwa akishapita huku chini, kwa maana kama huku kama kuna wavamizi, akishajua kwamba huku nje kuna wavamizi, yeye anapita chini kwa chini kwenda kutokea huko mbele, ambako huko sasa kuna uwanja wa ndege. Huko kulikuwa na sehemu ambayo kulikuwa na uwanja wao wa ndege, kwa maana helikopta zile za kijeshi huko ndio zilikuwa zinatua. Lakini kama hivyo haitoshi, ukitoka hapo kwenye uwanja wao wa ndege, huko mbele zaidi kuna mahali huko kuna kama handaki sasa, kama handaki, kwa maana lilichimbwa shimo kwenye msitu fulani, na humo ndani wakatengeneza kwenye mandhari ambayo anaweza akaishi mwanadamu. Sasa ilikuwa anatokea huko sasa, kulikuwa hiyo njia chini kwa chini na kwenda huko msituni kulikuwepo kama na mlango hivi, wameweka mlango ili kama kunatokea vita huko, basi yeye anakwenda kule, anausukuma ule mlango, anakwenda kutokea huko, anaenda kujificha kwenye hilo handaki sasa. Kwa hiyo huko maadui huko watahangaika kumtafuta na milango ya huko chini, lakini yule mkuu wa nchi yule inakuwa bado hapatikani. Ndio kitu ambacho naweza nikakueleza kwamba hii nyumba naifahamu vipi na mandhari yake ya wakati huo yalikuwaje.
Makazi ya waliokuwa wapigania uhuru katika nchi za kusini mwa Afrika zikiwemo Msumbiji, Angola, ambazo kwa miaka kadhaa zilinyeshwa na makaburu waliokuwa wakiendesha siasa za ubaguzi wa rangi. Pia Zimbabwe ambayo ilikuwa chini ya utawala wa Waingereza hadi mwaka 1980. Licha ya majengo yanayoshuhudiwa, undugu pia uliunganishwa kipindi cha kupigania ukombozi wa Afrika. Hapa tunaelezwa namna ambavyo undugu huu wa ziada uliweza kuunganishwa.
Ni kweli kabisa, kipindi hicho cha jeshi palikuwa hapa hapaingiliki, kwa maana ulinzi ulikuwa umekamilika. Kulikuwepo na geti, kwa maana wewe ilikuwa raia wa kawaida kama mimi, mpaka hapa nilipokaa hapa ni ngumu sana. Ni lazima ilikuwa ufike getini, umkute askari wa getini, uiseme sababu ambayo inakufanya uje hapa ndani tu. Wale ambao walikuwa wanaendewa na wale wanajeshi kule, njia ambao walikuwa wanaitumia ya kuwaingiza hapa dada zetu ilikuwa ni lazima wachukue zile combat zile za kijeshi, wanawavalisha wale, alafu wanapotoka nao kule jioni ile, sasa yule mlinzi wa getini alikuwa anahesabia, anaona tu kwamba hawa ni wanajeshi. Kwa hiyo alikuwa anafungua geti alafu anawapisha wengine. Kumbe hawa anawapisha wengine ni wale dada zetu ambao walikuwa wanakwenda kule kuchukuliwa na wajeshi kwa ajili ya kuja hapa kuja kufanya mambo yao. Na ndio namna walivyokuwa wale dada zetu wanapata hao watoto kupitia mazingira ya namna hiyo.
Ni kweli yaani hapo walikuwa wanatoka pale akina baba wanakuja Kipala pale, wanawatongoza akina mama, wanawakubalia, na akina mama wanatoka kule wanafika hapa Farm 17. Yaani wakati ule watu walikuwa hawafiki, ila walikuwa wanatoka kule wanakuja hapo usiku, ndio wanawavesha masuruali ya jeshi nini, na wanavaa kofia. Mimi mwenyewe niliwahi kuvaa, niliwahi kulala hapa.
Kumbusha mbali eh. Lazima wakuvalishe kwa sababu sehemu hii ilikuwa hairuhusiwi watu kuingia. Ilikuwa inabidi waingize kwa njia ya wizi. Lazima wakuvalishe na wewe uonekane ni askari.
Basi tukifika dia ndo unatoka unaenda chooni unajisaidia, unarudi alfajiri unarudishwa, anakusindikiza usiku. Kushtuka watoto wale wa Frelimo. Kwa kweli hapa walikuwa wanakuja hapa akina mama kuja kulala, na akina baba walikuwa wanakuja kule kijijini. Kwa hiyo watoto wa Frelimo na wajeshi wapo wengi tu, mpaka wa Frelimo wa Zimbabwe, wale watoto wapo vijijini kwetu.
Katika eneo hili hivi sasa kuna shule ya sekondari inayojulikana kama Fadogo na kuzongwa na vichaka.
Kwa sasa hivi Farm 17 kwanza papo kama kijiji ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, kwa maana Farm 17 ni sawa na vijiji vingine huko nchini, kwa maana papo hapa kisheria na pana namba ya kijiji, kwa maana hati. Lakini kitu cha pili hapa Farm 17 baada ya kuondoka wazungu na kumaliza wakati wao wa jeshi, sasa hivi hapa tunaweza tukapasema kwamba hapa sasa ni mahali pa makumbusho, kwa maana kwa lugha nyingine naweza nikasema hapa sasa pana kama historical site hapa farm. Lakini kitu kingine nachoweza kukisema hapa Farm 17, kitu ambacho tunacho hapa kwa sasa hivi, pana shule ya sekondari ipo hapa. Ni shule ya sekondari ya wavulana na wasichana, lakini pia kuna shule ya msingi ipo hapa, taasisi hizo za elimu kwa ujumla.
Hii shule ni shule iliyoanzishwa na halmashauri ya wilaya Nachingwea baada ya eneo hili kuwa limetumika kama kituo cha ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Baada ya ile zoezi la nchi za kusini mwa Afrika kukamilika, kwa hiyo lilibakia chini ya jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini baadaye ndio likaja kuanzishwa shule ya sekondari Farm 17.
Sasa tukiwa tunakwenda kuadhimisha wakati huu au siku ya mashujaa, mimi kama Mtanzania, kitu kikubwa ambacho najivunia mimi sio tu Majengo haya ambayo leo hivi tunayaita kuwa ni majumba ya makumbusho, hicho sio zaidi sana, lakini kikubwa zaidi ninachojivunia mimi ni kule kuweza ule uwezo ambao tumeufanya kipindi kile tunakomboa nchi za wenzetu. Kwa mfano kuwa na uwezo ule wa kuweza kuwasaidia na nchi zile za wenzetu. Kama vile nilivyosema, kuna nchi ambazo zimepata uhuru kupitia sisi, zimeweza kujikomboa kupitia hapa kwetu, na kama vile hapa Farm 17 pamekuwa pakifanya kazi kubwa sana hapa kwa wakati huo kutafuta namna ya kukomboa zile nchi zetu. Sasa hicho ndio kitu cha kwanza ambacho mimi naweza nikawa nakifurahia na kujivunia kwamba kumbe nchi yetu sisi wa Tanzania tunao uwezo mkubwa wa kuweza kusaidia au kutatua changamoto ambazo ziko kwenye nchi za wenzetu.
Kwa hiyo eneo hili ni eneo muhimu sana kwa ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Lakini tunapowataja mashujaa, mashujaa wengi sana wametokea hapa, kama nilivyosema, nambari moja baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, lakini pia mashujaa wa nchi za kusini mwa Afrika walitokea hapa kama Samora Machel na Robert Mugabe walifundishwa hapa. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya mashujaa haikamiliki vizuri bila kuitaja eneo la Farm 17.
Naweza nikasema kitu ambacho mimi kama Mtanzania ninajivunia ni ule uzalendo wa nchi yetu, kwa maana sisi Watanzania tumekuwa ni wazalendo sana na kule kuwa mfano wa kuigwa na nchi zile za wenzetu. Na sasa hivi tunaona kwamba naamini baada ya tukio lile lililofanyika nyuma ya mwaka 1961 kule kuweza kukomboa nchi za wenzetu, nadhani sasa tumeweza kupata hata marafiki kutoka nchi mbalimbali. Sio tu hizo ambazo zimepata uhuru kupitia Tanzania. Tanzania tunao uzalendo wa kutosha, lakini Tanzania ni nchi ambayo ina amani ya kutosha, lakini Tanzania ni nchi ambayo inaweza ikaigwa kwa namna mbalimbali, kwa mambo mengi.